Leo majira ya asubuhi saa 1 kasoro dakika 20 eneo lile la Kambi ya Nyasa ambayo ni wilaya ya Chemba kumetokezea ajali kama ambavyo mimi mwenyewe katika eneo la tukio nimetoa taarifa ile ya awali, lakini hata mheshimiwa mkuu wa mkoa ameitolea taarifa. Imehusisha magari mawili, 129 DVX Tata, lakini lori ni namba T 907 EJZ aina ya Fuso. Kati ya hao waliopoteza maisha kuna wanafunzi wanne. Mmoja anaitwa Caroline Joakim, umri wake ni miaka 13. Lakini wa pili ni Rukia Nuru Ali, naye umri wake ni miaka 14. Watatu ni Bashiri Hashim, umri wake naye miaka 13. Na wa nne ni Nasra Mohamed, naye umri wake ni miaka 18.
Leo mida ya asubuhi tulipata taarifa kutokea kwa ajali wilayani Chemba, lakini sisi kuanzia saa 4 tulianza kupokea majeruhi ambao mpaka sasa tumepokea majeruhi wako 9 na wote wanaendelea na huduma. Hao majeruhi wameumia sehemu mbalimbali za mwili. Sisi madaktari na watumishi wote wa sekta ya afya, kwa niaba ya Wizara ya Afya tutaendelea kuwatibu wagonjwa wana wote, tunahakikisha watapona. Kwa hiyo tutaendelea kutoa taarifa hizi kadri tunavyoendelea kufikia jioni, tutatoa taarifa kamili zaidi.
Lakini tuendelee kutoa wito kwa madereva. Eneo ambalo limetokea ajali si eneo katika hali ya kawaida ungefikiri kuwa sio eneo salama, kwa sababu ni mahali ambapo pana barabara ya lami na imenyooka, kila mmoja anamuona mwenzake. Lakini tuendelee kusisitiza madereva kuendelea kuzingatia sheria na taratibu za barabarani wanapokuwa barabarani. Kuwa makini, lakini ukiona usingizi unakuja, basi jitahidi usimamishe gari ili upumzike na vitu vingine kama hivyo, kama ambavyo mmekuwa mkipewa maelekezo na sheria zinavyotaka. Tusingetamani kushuhudia vifo vya namna hii vya watu wasio na hatia wanakutana na ajali na tunawapoteza, lakini tungetamani pia maeneo yote watu wasafiri salama.